Unameremeta, lakini ndani unaumia. Ukweli wa moyo unaojua, na injili hii inaongea na moyo wako, haiongei na umbile ambalo nalo nje, naongea na hali ya ndani. Kwa hali ya ndani mnyonge wewe, wewe ndani ni mnyonge, hata kama ni mrefu, lakini ndani ni mnyonge wewe. Injili na macho inauona ndani ya moyo wako kwamba vazi ulilovaa watu wanakupongeza, lakini ndani ni mnyonge, ndani una mashaka, ndani haujui kesho kutakucha au kutakucha. Iamini injili ya Mwokozi, iamini injili ya Mwokozi upate usalama wa maisha yako. Usije ukajiuliza amevaaje huyu. Nakwambia hivi unavyoniona ndivyo nilivyokuwa miaka 7 iliyopita. Miaka 7 iliyopita hizi nguo nilizovaa siwezi kuvaa hata nyumbani kwangu, lakini kwa ajili ya huruma ya moyo wako, kwa ajili ya huruma ya moyo wako, nakwambia mateso ulionayo katika Kristo yanawezekana. Hivi nilivyovaa nikiwa nje ya Injili siwezi kuvaa hata nyumbani kwangu, siwezi kukatisha sebuleni nikiwa nimevaa hivi, lakini kwa sababu ya kuteka moyo wako, hivi unavyoniona ndivyo nilivyokuwa miaka michache iliyopita. Bila shaka mnanijua, hamjawahi kunishuhudia hata siku moja kwamba kwenye maisha ya kawaida, hamjawahi kunishuhudia hata pale kwenye ofisi yangu ya mabegi, kwa mtumishi pale anapouza mabegi, haujawahi kunishuhudia nikiwa nimevaa hivi, lakini nimevaa hivi kukukumbusha ya kwamba hivi ndivyo Yesu alivyoniokota, ndivyo Yesu alivyoniokota. Jioni ya leo Yesu anaweza akakuokota na ugonjwa ulio nao. Yesu anaweza akakuokota na mateso ulio nayo. Yesu anaweza akakuokota, maana kashatoa mwaliko, amesema njooni nyote munaosumbuka, munaosumbuka. Magonjwa yamekupeleka hadi Ikonda ni kusumbuka, magonjwa yamekupeleka hadi rufani kusumbuka. Uzinzi unafanya, kuna wakati unajichukia, unasema sizini tena, huko ni kusumbuka. Lakini Kristo anatoa mwaliko jioni ya leo ya kwamba njooni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, naye atakupumzisha. Binti, usimwangalie jirani yako, usimwangalie rafiki yako, hata kama mnalala naye kitanda kimoja, lakini mateso yanakutesa wewe, hateseki jirani yako. Amua kuchukua maamuzi magumu majira haya na saa hii. Ikiwa kuna mtu yoyote anahitaji kumpa Yesu maisha, abadili maisha yake kama alivyoniokoa mimi kutoka kwenye urasta, kwenye uchokola, nawe atakubadili jioni ya leo. Ikiwa kuna mtu yoyote anataka kumpa Kristo maisha yake, nyosha mkono wako juu sana, nyosha mkono wako juu sana, juu sana, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako juu sana. Nami nilipita, nakumbuka wakati naokoka, nilipita nikiwa nimevaa pensi, niliangalia maisha yangu, nikaangalia dunia ilivyonitesa, nikasema wacha niende kwa Yesu. Nikagundua dunia ina rafiki, nikajua dunia ina rafiki. Mhubiri alipozidi kuzungumza, nikasema mbona amalizi mhubiri, mimi nimechoka na dunia, dunia imenichosha, dunia imenitesa. Basi mhubiri alipoendelea kuzungumza, mimi moyoni mwangu nikasema mbona mhubiri amalizi, nipite kuokoka. Baadaye akasema yoyote anataka kumpa Yesu maisha. Nilipita nikiwa nimeinama, moyo wangu umeumizwa na dunia siku nyingi. Nilipita kwa machozi, nikasema Baba, kuanzia sasa nakutazama wewe. Nimetazama makaba sijapata msaada, nimetazama Malaya, sijapata msaada. Nimeiba, nimevunja magodauni ya watu, inatosha.